Joseph Mapunda ni katibu ofisi ya Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, mbunge wa jimbo la Peramiho na waziri wa afya. Tuko mbele yenu hapa leo. Mheshimiwa Waziri wa Afya na mbunge wetu wa jimbo la Peramiho alifanya ziara katika kata ya Mpandangindo tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2024. Pamoja na mambo mengine, alikutana na changamoto ya waamini wa dini ya Kiislamu kuomba nguvu ya kusaidiwa kuwezekewa msikiti wao pale wa kata ya Mpandangindo, na alichukua kama sehemu ya ombi la kwao, na leo tarehe 13 mwezi huu wa 11 ameweza kuitekeleza ahadi yake kwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 2 kwa shehe mkuu wa mkoa wa Ruvuma, lakini pia shehe wa kata hiyo ya Mpandangindo, lakini pia kwa kuwakilishwa na diwani wetu wa kata hiyo ya Mpandangindo. Tunasema asante Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, mbunge wetu jimbo la Peramiho, kwa sababu ya kutekeleza ahadi ambayo uliitoa siku ile pale Mpandangindo. Na sisi kama wasaidizi wako tuna nafasi ya kuendelea kutembea kifua mbele pale ambapo unaahidi na unatekeleza, basi tunaendelea kujenga imani kubwa ya kuendelea kukiamini chama chetu cha Mapinduzi, lakini kukuamini wewe Mheshimiwa mbunge wetu, lakini pia kuiamini serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunasema asante, tunawashukuru sana na tutaomba tuwatakie kazi njema kwa ajili ya kufanikisha lile ambalo mliliomba kutoka kwa mbunge wa jimbo la Peramiho.
Rahim. Mimi naitwa Ramadhani Mwakilima, Shekhe wa mkoa wa Ruvuma, kwa niaba ya Mufti na Shekhe mkuu wa Tanzania Alhaji Abubakar Zubeiri bin Ali wa Mbwana, nathibitisha kwamba nimepokea kiasi cha shilingi milioni 2 fedha taslimu za Kitanzania kutoka kwa mbunge wa jimbo la Peramiho na waziri wa afya dada yetu Jenista Joachim Mhagama, ikiwa ni ahadi yake ambayo wananchi wa kata yetu ya Mpandangindo walimuomba atusaidie kukamilisha ujenzi wa msikiti wa kata hapo Mpandangindo, na leo hii Mheshimiwa mbunge ametekeleza. Sisi kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tunamshukuru sana kama mkoa, lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti tunamwombea kheri na baraka kwenye majukumu yake ya ubunge na yale ya kiserikali, na aendelee kubakia kuwa na moyo huo. Hii ni kwa sababu hii haikuwa ni wajibu wake, lakini ni upendo wake na namna alivyoguswa na jamii hii ambayo ipo katika jimbo lake. Kiukweli kusaidia msikiti huu kutasaidia sio tu kutengeneza Waislamu wazuri, lakini raia wema wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi pesa hizo milioni 2 nilizozipokea kutoka kwa katibu wa mbunge nimezikabidhi kwa shekhe wa kata ya Mpandangindo. Mkoa wetu wa Ruvuma, karibu katika kila kijiji au kitongoji kuna msikiti unajengwa, na mpaka sasa hivi ofisini kwangu nina jumla ya misikiti 218 ambayo ipo kwenye hatua mbalimbali za ujenzi na inahitaji nguvu za wahisani, wadau wa maendeleo na waamini ambao wapo tayari kujitoa kwa ajili ya kusaidia ukamilifu wa nyumba hizo za ibada.
Jina naitwa Hamza Hussein Msemwa, ni shehe wa kata ya Mpandangindo. Na thibitisha ya kwamba kulikuwa kuna maombi tulimuomba Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, alitembelea katika msikiti wetu wa Mpandangindo na hali aliiona jinsi ilivyo, na alituahidi mbele ya Waislamu ya kuwa atatekeleza kutusaidia majukumu yaliyokuwa yamebakia, na leo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametimiza wajibu wake ambao kuwa alikuwa ameutekeleza. Na sisi tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba hatuna sisi cha kumlipa ila Mwenyezi Mungu atamlipa, na tunaendelea kumshukuru sana au pamoja na sisi wanakata ya Mpandangindo. Kwa msaada huu tuliokuwa tumeupata unaenda kumalizia shughuli zote ambazo zitakazokuwa za upande wa juu. Sehemu zingine zitakuwa zimebakia, na tutaendelea kuendelea kumuomba Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama ili asiendelee kutuchoka.
Yaule, diwani wa kata ya Mpandangindo. Nipo hapa kwa ajili ya kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu Jenista Joachim Mhagama kwa namna alivyotusaidia kwenye msikiti wetu wa kata ya Mpandangindo. Ametusaidia sana. Tulianza kujenga, waumini walianza kufyatua tofali na kufikia hatua ya kupaua, lakini tulikwama bati. Mheshimiwa mbunge leo hii Amekabidhi shehe wa mkoa na shehe wangu wa kata milioni 2 kwa ajili ya kumalizia kununua bati na kuezeka. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa, Mungu ambariki sana na aendelee na moyo huo, kwa sababu yeye ni desturi yake kusaidia watu mara kwa mara. Kwa hiyo sishangai, jukumu langu ni kumpongeza na kumtakia kila la heri pale alipotoa, basi pakaongezeke mara 100 zaidi, ili tuendelee kuonja kuendelea kupata matunda yake na kuyafaidi kama ilivyokuwa na desturi yake na ukarimu wake kwa wananchi wake. Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Misikiti na kusaidia ni jambo zuri sana kwa sababu linajenga waamini wazuri ambao wanampenda Mungu na wanamtumikia Mungu na kuepukana na mambo yote ambayo si mapenzi ya Mungu, na pia majambazi, tunawapunguza wajambazi, wavuta bangi, wanaofanya mambo ambayo tofauti, tunawapunguza sana kwa kujenga misikiti na makanisa maeneo mbalimbali. Yanasaidia serikali kuweza kuwarekebisha wananchi kufuata maadili mema.